Karibu sana overseer, karibu sana. May God bless you. Amen, amen.
Asante, tunaweza kuketi. Bwana awabariki sana. Naomba tupigie Yesu makofi mazuri. Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii na pia kupata nafasi ya kusimama kwa madhabahu haya mara tena siku ya leo Jumapili. Ni heshima kubwa kutoka kwa Mungu na pia kwa watumishi wa Mungu Reverend Theuri pamoja na Pastor Ann. Tuwapigie makofi mazuri. Appreciate yourself in Jesus name. Wewe mwenyewe ji appreciate. Amen. So ninashukuru Mungu kwa sababu ya kazi nzuri ambayo watumishi wa Mungu wanafanya, na kwa sababu ya siku ya leo ningetaka nichukue nafasi hii kwa sababu ameniombea, ningetaka niende direct kwa neno la Mungu na ndio tuweze kutamatisha conference hii, na ninaamini ya kwamba Mungu atatutembelea na njia kubwa katika jina la Bwana Yesu. Ningetaka niweke foundation ya kile nitaendeleza kwa ibada ya main service. Kwa hivyo nitaweka foundation, na kwa sababu conference hii imekuwa conference ya maombi, kuna vile tunaweza kuongea kuhusu maombi na tusiongee kuhusu Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo asubuhi ya leo nitaongea kuhusu kuongozwa na Roho Mtakatifu, alafu kisha kwa ibada ya main service nitaongea kuhusu kujazwa na Roho, na leo tutajazwa kweli kweli katika jina la Yesu. Ungesema amen. So kwa hivyo hiyo ndio ujumbe ambaye Bwana alinipatia, na niseme ya kwamba Biblia inasema a man with a man's strength no man shall prevail. Kwa nguvu za mwanadamu hakuna mtu anaweza kushinda. Na kutoka zamani nataka kupeana dispensation tatu za Mungu ambazo Mungu amezifanya hapa duniani tangu dunia iumbwe. Dispensation ya kwanza ni Mungu mwenyewe alishuka kutoka mbinguni akakuja akaongoza wana wa Israeli akiwa ndani ya wingu mchana na usiku katika mwali wa moto. Na dispensation ya pili, Yesu mwenyewe ndiye alikuja na akawaambia wanafunzi wake maneno haya, njooni munifuate. Kwa hivyo akawatangulia, akawaonyesha njia. Dispensation ya tatu ndiyo hii tuko ndani yake, ambaye alisema nitakapoenda basi nitamtuma Roho Mtakatifu ili aweze kuwaongoza. Katika hizo dispensation tatu utaona moyo wa Mungu kutoka zamani alitamani kuongoza mwanadamu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba njia ya mwanadamu haiko ndani yake. Kwa hivyo sisi hatujui njia ya kufaulu katika maisha, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni kuhubiri, kitu chochote tunafanya kwa maisha, tusipoongozwa na Mungu basi tutashindwa. Na kwa hivyo ni muhimu sana kuruhusu. Unajua, ninaposema hivyo, kuna tofauti ya kujazwa na Roho, kuongea na ndimi na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hizi ni vitu mbili tofauti sana. Mimi nilipookoka nilijazwa Roho Mtakatifu baada ya muda, lakini kuna kitu sikujua. Nilifikiria Roho Mtakatifu ni wa kuongea tu na lugha, lakini sikujua ya kwamba alipokuja kwa maisha yangu alitaka kuniongoza katika maisha yangu. Na kuongozwa ni kitu tofauti sana, kwa sababu mwanadamu Adui yule mkubwa hata si shetani, ni mwili. Na siku zote mwili ingetaka kukuongoza. Nafikiria ni vizuri nithibitishe maneno hayo kwenye kitabu cha Warumi, uone vile Biblia inasema. Romans chapter 8, Biblia inasema mwili ina uwezo wa kukuongoza. Kwa hivyo unaweza kuwa umeokoka, umejazwa na Roho, lakini huwa hauruhusu Roho Mtakatifu aweze kukuongoza, kwa sababu kuongozwa na Roho ni kazi kubwa na gharama kubwa ya wewe mwenyewe kujitoa, pia kuruhusu mambo fulani yaondoke kwa maisha yako, ndiye Roho Mtakatifu awe na uwezo wa kukuongoza. Kwa hivyo Mungu ni mpole, hapendi kulazimisha maisha yetu vile tutakavyofanya. Angetaka sisi wenyewe kwa hiari yetu tumruhusu atuongoze vile anataka. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa ya kwamba Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza kwa sababu amekujaza. Lazima wewe mwenyewe uruhusu akuongoze. Na mara nyingine mtu huwa anaruhusu Roho wa Bwana kwa sababu ya kuelewa, huyu Roho aliyekuja kwangu alikuja kunisaidia, huyu Roho aliyekuja kwangu alikuja kuniongoza. Ninaomba kanisa hili tuongozwe na Roho wa Bwana. Naomba uongozwe na Roho wa Mungu. Haya, basi wacha tusome Romans chapter 8. Nataka tusome mstari wa 6 pale. Romans chapter 8 verse 6. Sikiza vile Biblia inasema. Maandiko inasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima. Mstari wa 7. Kwa kuwa nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, na kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Verse 8. Wale waufuatao mwili. Kwa hivyo mtu anaweza kufuata mwili, mtu anaweza kuongozwa na mwili, hawawezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma maneno hiyo ndio nikuonyesha ya kwamba sisi kama wanadamu tunaweza kuongozwa na mwili, na saa zingine pia tunaweza kuongozwa na experience, na si mbaya. Ni vizuri kuwa na experience, ni vizuri kufikiria, lakini katikati ya kufikiria kwako ni vizuri kujua ya kwamba wewe haujui njia. Unaweza kuwa na mawazo mazuri sana, unaweza kuwa na experience mzuri, lakini katika experience hiyo yako unahitaji nguvu nyingine ikuongoze ndio uweze kufaulu. Kwa nini tuongozwe na Roho Mtakatifu? Kwa sababu mwanadamu ana mwili na ana roho. Na mwanadamu pia anaishi katika ulimwengu mara mbili. Unaishi katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho huwa hauwezi kukutii wala kukuondokea njia kama si Roho Mtakatifu anakuongoza. Kwa hivyo ukiongozwa na mwili katika ulimwengu wa roho, utaishi maisha ya kushindwa katika mwili huu, kwa sababu mtu hushinda katika rohoni katika mambo yote, na mtu hufanikiwa katika roho ili aweze kufanikiwa katika mwili. Kwa hivyo mambo ya kiroho ndiyo huanza kwanza. Na kwa hivyo ndiyo sababu kubwa sana Roho Mtakatifu angetaka kuchukua ushukani ili aongoze roho yako katika ulimwengu wa roho usiouona na macho, usiouelewa, ili kama kuna mambo ambaye shetani anapanga katika barabara yako, utakuwa na wepesi wa kuelewa, kwa sababu anayekuongoza atakuonyesha njia na kushika mkono wako. Kwa hivyo hiyo ndio imefanya nikapeana mfano ya kwamba Mungu alikuwa hapa personally yeye mwenyewe akawaongoza Waisraeli, na kila mahali alikuwa anasimama Waisraeli walikuwa wanasimama. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hivyo kutoka mwanzo Mungu alitamani kuongoza wanadamu.
Lakini mwili naye huwa inataka kutuongoza. Kwa hivyo hata kama tunataka kufanikiwa, tunakuta ya kwamba kuna mambo tunang'eng'ana nayo katika maisha kwa sababu tunaongozwa na mwili. Na mtu kuongozwa na mwili si kusema ya kwamba huyo mtu ni mbaya. Hakuna mtu hawezi kuongozwa na mwili. Mimi ninakumbuka wakati nilienda Busia. Hata kama nafundishaga hii maneno, nilitumia experience. Mahali nilitafuta pa kuweka kanisa, Mungu hakutaka hapo. Na kwa hivyo niling'ang'ana sana kupata washirika, kwa sababu nilienda nikajiongoza mwenyewe, nikaona horo mzuri sana. Na nikasema hii tunaweza kuanza kanisa. Kumbe Roho wa Mungu hakutaka. Nilikaa hapo karibu miezi 5. Watu wanakuja, wengine wanaenda. Ninabaki na family. Mpaka nikauliza Mungu, ni nini inaendelea kwa maisha yangu? Ndiye Roho Mtakatifu aliniambia, ulijiongoza kuja hapa mwenyewe. Kwa hivyo hakuna mtu hawezi kuongozwa na mwili, hata kama tumejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye nikamuuliza nitafanya nini? Akaniambia enda sehemu fulani na hapo ndipo nitafungua mlango. Na ni kweli, tangu niende hapo Januari mwaka huu nimemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba mwanadamu mwili yake inapenda kuongoza experience ile uko naye, na kupoteanwa na Roho Mtakatifu ni kitu kidogo sana, kwa sababu Roho Mtakatifu anahitaji mtu ambaye anamsikiza vile anataka. Anataka mtu ambaye ataruhusu, yani utajipeana kabisa kwa mikono yake ili aweze kukuongoza katika kila jambo unalolifanya katika maisha yako. Na kwa hivyo ningetaka tuangalie maandiko kadhaa ambayo inaongea habari ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, na ningetaka tuanze na kitabu cha Isaiah 48 verse 17. Tunapoangalia hiyo maandiko, ningetaka nikuongeze another point. Mara nyingi Roho Mtakatifu akikwambia jambo ama akikuongoza kwa jambo fulani, ukirudi kwa mwili unaweza kuwa na reason za kusema mimi sioni kama ni Mungu. Sauti ya Mungu saa zingine haikai kulingana na vile wewe ungetaka, lakini ukifuata hiyo sauti utafanikiwa. Ninasema ukifuata hiyo sauti utafanikiwa. Jambo lingine watu wengine hawajui ni kwamba hata kama sauti ya Mungu ndio inakuongoza, usifikirie ya kwamba hautapingwa. Usifikirie ya kwamba hautakuwa na challenge. You will have challenge. But kwa sababu ni Mungu anakuongoza kupitia Roho Mtakatifu, utashinda. Nasema utashinda. Si basi tuko Isaiah 48 verse 17. Oh, unatuwekea pale. Asante. Acha nisome hii. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida. Kwa hivyo Mungu akikufundisha hautaenda hasara. Nasema Mungu akikufundisha hutaenda hasara. Halafu anasema nikuongozae kwa njia ikupasayo kuifuata. Katika ulimwengu wa roho, kila mtu ana njia ambayo Mungu angetaka uifuate ndiyo maisha yako ifanikiwe. Praise the name of the Lord. Na kuna watu huwa wanafuata njia kwa sababu ya zile family wametoka. Yaani kulingana na familia yenu kuna vile mnafuatanga mambo. Unaweza kushindwa kwa sababu sisi zote hatufanani. Mimi ninakumbuka kwetu mama yangu na wazazi wangu walipenda sana niwe mkulima mashuhuri. Unaonaje kama ningekuwa mkulima?
Kwa sababu kwetu kila mtu akimaliza shule anakuwa mkulima. Na kwa hivyo wakati nilipofuata njia tofauti ambaye Roho Mtakatifu aliniongoza, watu wote waliniinukia na wakasema mimi sitaki kazi, napenda tu kuvaa suti na kuvaa tai na kuhubiri. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa anaona hivyo ndivyo inastahili. Lakini wao waliona nimekosea. Praise the name of the Lord. Na ni kweli, kwa sababu ya kuogopa vita yao, nilirudi tena kwa biashara, nikajaribu kufanya kazi, nikaona haiwezekani. Na ninakumbuka siku moja nikaenda nikatafuta pesa, nikaweka biashara kule Naivasha, na ile biashara ikaanza kuwa mzuri. Lakini ghafla ikaibiwa. Wale wadugu tulikuwa na wao wakani encourage, wakaniambia ukiona umeibiwa ni kusema utafaulu. Lakini ndani ya roho yangu kuna sauti ilikuwa inaniambia wewe unatoroka mwito na unafuata njia yako, hautafanikiwa. Wakaniambia utafanikiwa, nikamwambia amen, amen. Lakini ndugu moja ambaye tulikuwa tunakaa na yeye usiku, nikamwambia ya kwamba lakini mimi ninasikia ndani yangu Mungu ameniita kuhubiri. Akaniuliza, wewe uwe mhubiri? Nikamwambia hapana, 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 siwezi kuwa mhubiri. Nikaogopa sana kwa sababu nilikuwa sijawahi hubiri, sijui mtu huwa anahubiri namna gani, sijui nitaanza wapi, nani atanishika mkono. Lakini ukweli ni kwamba hiyo ndio ilikuwa njia yangu ya kufanikiwa. Maana kupitia kuhubiri, hapo ndio Mungu amenibariki na mke, hapo ndipo Mungu amenibariki na mambo mengi ambayo sitaki kutaja hapa. Hapo ndipo Mungu alibadilisha maisha yangu na nikawa mtu tofauti ambaye anaweza kusimama mbele ya watu wakubwa na kuheshimiwa. Lakini mbeleni maisha yangu ilikuwa tofauti. Ningetaka niseme hivi, Roho Mtakatifu akikuongoza utafanikiwa. So kwa hivyo Biblia inasema kuna njia ikupasayo kuifuata. Ninaongea na mtu siku ya leo ya kwamba sikiza vile Roho wa Bwana anataka kukuongoza, maana kuna mtu Mungu anataka kuongoza. Zaburi 37 verse 23, Biblia inasema namna gani? Zaburi 37 verse 23. Sasa ninangoja ya screen. Nimegundua ziko hapa. Sijaziona tangu nikuje. Mliweka jana. Biblia inasema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Praise the name of the Lord. So ili Mungu aweze kudhibitisha miguu yako kwa biashara, adhibitishe miguu yako kwa huduma, adhibitishe miguu yako katika kile Mungu aliweka ndani yako, lazima miguu yako iongozwe na Mungu. Na kwa hivyo ni vizuri kuwa na maombi kama haya: Bwana niongoze katika maisha yangu, kwa sababu sijui njia na ningetaka miguu yangu iimarike katika maisha. Kuimarika ni kusimama, yani unafanikiwa, unafaulu. Kwa hivyo mwanadamu ndiye aweze kufanikiwa miguu yake, lazima Mungu mwenyewe ahusike kumuongoza. Na njia moja ya Mungu kukuongoza ni kupitia Roho Mtakatifu katika maisha yako. Afadhali nichukue siku nyingi kutafuta Mungu ili aelekeze maisha yangu kuliko kuishi nikifanya hiki, ninafanya hiki, ninafanya hiki, ninafanya hiki na sifanikiwi. Bwana asifiwe. Mara unasikia ya kwamba kuna biashara imetokea, unakimbia. Unaenda unafanya, unashomeka. Unasikia kuna ingine imetokea huku Narok ya viazi. Unasema kulingana na vile nimesikia watu wanatajirika, unakimbia tena huko. Unaenda tena unagonga mawe. Kuna my brother ambaye hakusikiza Mungu vile anamuongoza. Na siku moja alipokuwa anafanya kazi ya Mungu, akaiwacha akakuja hapa Eldoret. Alisikia hapa Eldoret ati mnafanga mitumba kweli kweli. Na akaambiwa ya kwamba kila mtu akianza biashara hapa Eldoret ya mtumba anafanikiwa. Kwa hivyo akatafuta pesa akakuja hapa Eldoret. Sasa alikuwa ananiambia, ndugu yangu, Niliacha kanisa nikakuja, sikusikiza sauti ya Mungu. Alipokuja hapa aligojeka. Poleni kwa kusema hii. Akashikwa na shida ya kuendesha. Sasa alikuwa ananichekesha ananiambia, mtu angeingia washroom, alikuwa anaenda anagoga goga, anamwambia nakupatia dakika moja utoke, otherwise kama hautoki tutakuwa pamoja na wewe. Kwa sababu ya ile shida alilala pale. Akiwa kwa kitanda ya hospitali hapa Eldoret, ndiye Mungu alimwambia, ulikataa kusikia sauti yangu, ukafuata sauti yako, ukakuja kufanya biashara, rudi kwa kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli, unajua kuna watu ambao wakikosa kusikia sauti ya Mungu, watoke ushago wakuje town, wanafirisika. Aliporudi kule nyumbani tena akasikia kule Narok viazi ambazo zilikuwa zinaitwa dhimadhuti. Ukivuna mara moja wewe unakuwa tajiri. Akakimbia tena Narok, akalima shamba. Alikuwa ananiambia hiyo shamba, hizi nyani za msituni hakuna shamba ingine ziliona, ziliona tu yake, zikakula viazi zake zote zikakwisha. Tena akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, naona kama Mungu alimsaidia, kwa sababu baada ya kurudi kutoka pale hakuwa ameitwa town. Saa hii ni tajiri kule nyumbani, hata ako na gari ya nguvu sana, D-Max, si gari kidogo, na yeye ako na hardware na amebarikiwa na akajenga nyumba mzuri sana. Kumbe mwito wake ulikuwa kule nyumbani, ni yeye hakusikiza vile Roho wa Bwana anamuongoza. Sema amina. Ninakuombea Mungu akuongoze katika kila jambo na utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Isaiah 30 verse 21. Biblia inasema, maana kwa sauti ya Bwana 21 30 21. Weka 21 badala ya 31. Biblia inasema, na masikio yako itasikia nyuma yako ikisema, njia hii, sema njia hii ifuateni, mugeukapo kwenda mkono wa kulia na mugeukapo kwenda mkono wa kushoto. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa maisha yako, lakini Mungu anataka kukuambia hii ndiyo njia. Kuna mtu amefika mahali umeshanganyikiwa, haujui uende mbele ama urudi nyuma ama ufanye nini. Na kuomba siku ya leo, mwambie Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe hauchanganyikiwi. Na Biblia inasema ndani ya Mungu, he is not the author of confusion. Unajua ni kwa nini huwa tunachanganyikiwa? Ni kwa sababu ya kujiongoza. Ukiona maisha yako imefika mahali umegonga ukuta, ni kusema ya kwamba hausikizi vile Roho wa Bwana anakuongoza. Na watu wengi huwa wanatumia majina haya ya kwamba mimi maisha yangu imechanganyikiwa. Sasa ninaongea na wewe unasema umechanganyikiwa. Kuna sauti ukiisikiza itakwambia hii ndiyo njia, na wewe utatokea katika confusion katika jina la Yesu. Na hiyo sauti ni ya Roho Mtakatifu. Wakati nilipoingia katika huduma ndio niweze kuelewa ya kwamba vile Roho Mtakatifu anafanya kazi. Yule mhubiri ambaye alinifundisha mambo ya kuongozwa na Roho aliniambia, wacha nikusaidie kitu kimoja. Kama utakuwa mhubiri ambaye atabadilisha maisha ya watu, lazima ujifundishe kumusikiza Roho Mtakatifu vile anakuongoza. Na kwa hivyo hata vile nakuhubiria hapa bado nasikiza. Kwa sababu usiposikiza Roho Mtakatifu kuna mambo ambaye haitafanyika kama vile Mungu angetaka. Kwa sababu kuna vile Mungu huwa anafanya kazi, na katika kila ibada kuna vile angetaka kufanya.
Hata hii mahubiri na hubiri, sihubiri kwa sababu imeandikwa, nimeandika hapa. Hapana, nilisikiza vile Bwana anataka nihubiri. Na kwa hivyo siku ya leo ninapoongea habari ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, ninajua hivyo ndivyo anataka watu wa Eldoret wafanye. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri kusikiza Roho Mtakatifu ili aweze kukuongoza na ile njia yeye amekusudia, kwa sababu Mungu akikuongoza anaweza kutumia chochote na uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kutumia nyimbo, anaweza anything. God can use anything. Kuna siku moja nilikuwa nahitaji viti kanisani, na asubuhi hiyo nilipoamka nyumbani nikasema sitaenda morning glory, lakini nikasikia ndani yangu nikihimizwa niende kanisani. Na kwa sababu ninaamini kuongozwa na Roho Mtakatifu, nikaenda kanisani. Kumbe nilipoenda kanisani, kuna mchungaji alikuwa anapita akaniona. Akaniambia, "Pastor, ulikuja hapa eh?" Basi tukaingia kwa kanisa. Tulipoongea sana, baadaye alirudi kwa mfuko akanipatia pesa ya viti. Kumbe Roho Mtakatifu akikuongoza, anakuongoza mahali kuna mafanikio yako. Ninakuombea unapoingia December, may the Spirit of God lead you in the name of Jesus. Nasema Roho Mtakatifu akuongoze katika jina la Yesu. Si aongoze miguu yako, si aongoze ndoa yako, si aongoze wewe katika biashara, si aongoze kile unastahili kufanya. Praise the name of the Lord. Wale mko katika huduma, si Roho Mtakatifu awaongoze. Na ningetaka niwaambie, ili Roho Mtakatifu aweze kukuongoza, you must yield yourself to him. Lazima ujipeane. Kile huwa kinafanya tusiongozwe na Roho Mtakatifu ni kwa sababu mioyo yetu imejaa takataka nyingi ambazo zinataka kutawala maisha yetu. Lakini ni vizuri kuondoa kila kitu ambacho kinaweza kumzuia Roho wa Mungu asikuongoze katika maisha yako, maana hivyo ndivyo anatamani. Nataka nikuonyeshe mtu mmoja ambaye aliongozwa na Mungu na katikati ya shida yeye alifaulu. Kwa hivyo unaweza kuwa katika shida, watu wengine wanaweza kuwa katika shida, lakini vile Roho wa Mungu atakuongoza, atakuepusha mpaka na shida. Hata safari Disemba hii tunaenda, ni vizuri kusikiza vile Bwana anakuongoza ili usiingie gari ya mauti. Ninakuombea Mungu akulinde Disemba hii na aongoze safari zako. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tuangalie Genesis Mwanzo 26, tuangalie maisha ya Isaac. Kwa nini Isaac alifanikiwa? Huwa tunataja scripture hii ya kwamba Isaac alipanda akavuna mara 100. Alivuna kwa nini? Maana Mungu alimuongoza. Amen. Genesis 26. Nataka tuanze mstari wa pili ama tuanze mstari wa kwanza. Ikawa njaa katika nchi hiyo, bali na njaa ile ya kwanza ilikuwa siku ya Ibrahim. Isaac akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Tuendelee. Nimekuja kwa yako. Bwana akamtokea na kuombea Mungu akutokee. Akasema usishuke kwenda Misri. Kwa hivyo alitaka moyo wake kwenda Misri ili atafute chakula. Kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa katika nchi nitakayokuambia. Kuna mtu anataka kufanya maamuzi fulani, na ninasikia ndani yangu, sikiza vile Bwana atakavyokuambia. Kando na kuamua, especially kuna maamuzi ambayo unaweza kufanya katika maisha yako, ibadilishe maisha yako milele na milele. Ni vizuri kusikiza Mungu kabla haujafanya maamuzi kama hiyo. Kuna mtu anafikiria ya kwamba kwa sababu ya kile anapitia siku ya leo, unataka kuhama Eldoret uende mahali pengine. Mimi naongea na wewe, usihame Eldoret. Sikiza vile Bwana atakuelekeza. Hata kama mambo yamekuwa challenging katika Eldoret, kuna njia Mungu anataka kukuongoza. Na Biblia inasema hivi, tuendelee. Nataka turuke kidogo ndio tusome verse 5 and verse 5. Verse 5. Hiyo 26 verse 5. Biblia inasema, is it verse 5 or verse 6, sorry. Imekata hiyo message ingine ama ni hiyo tu? Okay. Isaac akakaa katika Gerar, endelea. Na watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yake huyo, maana aliogopa kusema ni mke wake. Nafikiria ni vizuri niweze kutaja kwa haraka kwa sababu tutasoma scripture nyingi, lakini nataka kusema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba katika nchi hiyo Isaac hapo ndiye aliweza kufanikiwa sana. Kuna mahali Mungu akikuongoza, hapo ndipo miguu yako itafanikiwa sana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu anatamani ya kwamba kila mmoja wetu tuweze kufanikiwa, lakini lazima ujue kuna njia yako ambaye Mungu amekuchagulia na angetaka kukuongoza. Na kuongozwa na Roho Mtakatifu si one event, ni maisha yako yote. Hallelujah. Na tukifanya hivyo tutamuona Mungu katika maisha yetu. Wacha tuangalie katika John chapter 10 verse 1, tuone Yesu alisema nini. John chapter 10 verse 1. Biblia inasema Yesu aliwaambia, amini amini nawaambia, yeye asiyeingia malangoni mwa zizi la kondoo, lakini akwea pengine, huyo ni mwizi naye ni mnyang'anyi. Tuendelee. Aingiaye malangoni ni mchungaji wa kondoo. Endelea. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina na kuwapeleka nje. Endelea. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia. Nataka ushike hiyo neno. Hufanya nini? Huwatangulia. Lazima uruhusu Roho wa Mungu aende mbele yako. Na wale kondoo hufanya nini? Humfuata. Kwa maana waijua sauti yake. Kwa hivyo njia moja ya kuonyesha wewe ni kondoo ni wewe kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Romans chapter 8 verse 14. Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho, si wale wamejazwa. Narudia tena, wale wanaoongozwa na Roho ndiye watoto wa nani? Wacha tusome Romans. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wana wa Mungu, semeni amen. Ni vizuri uruhusu Roho wa Mungu akuongoze, maana akikuongoza hakika hata katika vita, katika changamoto, katika shida, utamuona Mungu. Nasema utamuona Mungu hata wakati mambo haikai. Kuna wakati mimi huwa ndani ya challenge kabisa, lakini kwa sababu unamsikiza Roho wa Mungu, unasikia bado uko na amani. Hii mambo ya kuwa na mastress ni kukataa kuongozwa na Roho wa Mungu, si magonjwa. Mtu anajisubua, anatagulia maisha yake miaka 20 na anasema vile itakuwa, anasema vile ninaona.
Kulingana na kile kimetendeka, mambo itaharibika. Yesu alisema ya kwamba kila siku inatosha maovu yake. Ukitaka vizuri, usichukue maisha yako yote uilete leo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasikia uko na amani, na mimi huwa ninashangaa sana, si rahisi Roho Mtakatifu kuondoka kwa maisha yako. Na Roho Mtakatifu akiondoka, saa ni moja mtu huwa anakosa amani. Unasikia hauna amani kabisa. Unless ni Roho Mtakatifu anakuambia kuna shida, unasikia unasumbuka sumbuka katika moyo, lakini si kukosa amani. Unajua kuna tofauti ya Roho Mtakatifu kuquicken spirit yako ya kwamba kuna shida itatokea na wewe kukosa amani. Mtu huwa anakosa amani wakati yeye mwenyewe amechukua control ya kuongoza maisha yake. Maana hiyo barabara unachukua sasa, maisha yako itaingia gizani, maana wewe haujui njia. Ninasema hatujui njia. Na Biblia inasema kwamba katika Jeremiah chapter 10 verse 23 inasema ya kwamba njia ya mwanadamu haiko ndani yake. Na usiwe kama mnyama, kwa sababu mnyama huwa anajua barabara. Ninakumbuka baba yangu kwetu kule Kinangop, mahali tulikuwa tunaishi, kuna wakati alikuwa anaenda anatafutwa umbwa kule Ol Kalou. Na kwa sababu siku hizo kutembea miguu haikuwa shida, anatembea nayo polepole mpaka nyumbani. Sijui aliifanya nini, hakufunga. Asubuhi akiamuka umbwa hakuna. Ilikuwa imerudi mpaka Ol Kalou karibu 50 kilometers. Kwa sababu umbwa na wanyama wengine huwa wamewekwa senses za kujua njia ambayo walikuwa wametokea. Lakini sisi wanadamu inabidi tutegemee Mungu kutuongoza ili tuweze kufaulu. Ndio naona Daudi alisema hivi katika Zaburi hii, huwa tunasoma tunaimba, lakini kuna ufunuo mkubwa sana nyuma ya Psalms 23. Sijui kama umeshawahi jua hiyo. In fact, wacha tuisome uangalie uone. Iko na uzito mkubwa sana. Maana Biblia inasema ya kwamba kama Bwana ni mchungaji wangu, ati sitapungukiwa na kitu. Kwa nini unapungukiwa? Kwa sababu Bwana, hata kama unasema ni mchungaji, kuna sehemu unajichunga. Kuna sehemu hauruhusu akuongoze. Kuna sehemu hauruhusu atawale. Ninaomba siku ya leo turuhusu Roho wa Bwana atawale, because one of the spirit ambayo ilikuwa juu ya Yesu, it was the spirit of the Lord. That is Isaiah chapter 11. Biblia inasema the seven spirit, roho wa Bwana. Na unajua Bwana inamaanisha yeye ndiye anakutawala, yeye ndiye anakuongoza. Kusema Yesu ni Bwana is not enough. You need to allow that spirit of lordship to reign over your life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kusema Roho wa Bwana anafanya kazi kwa maisha yako ni kusema ya kwamba sasa wewe haujiongozi. Yeye ndiye Bwana amekalia kiti cha moyo wako. Yeye ndiye anakutawala. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tusome hiyo Jeremiah chapter 10 verse 23, alafu kisha tutaendelea. Sorry, wacha tusome hii alafu kisha tuende ile Psalms 23. E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haiko katika nafsi yake, kuelekea hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Enda Psalms 23. Nataka tusome na wewe uangalie uone mafanikio ya mtu yeyote ambaye anaruhusu kuongozwa na Mungu kwa maisha yake. Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu hautapungukiwa. Nasema hautapungukiwa. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya majani mabichi huniongoza. Endelea. Hunihuisha nafsi yangu. Wakati Mungu anapokuongoza, hata wakati unataka kuvunjika moyo, atahuisha nafsi yako.
Na kuniongoza katika njia za haki. Kwa hivyo kuna njia ambazo Bwana anataka watu wa CFF Eldoret na wale mnanisikiza kwa mtandao, Bwana angetaka kukuongoza katika hizo njia. Endelea. Naam, nijapopita kati ya bonde la mauti na uvuli, sitaogopa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye mchungaji wangu. Mabaya, kwa maana yeye upo pamoja nami, gongo lako na fimbo lako zanifariji. Wakati Mungu anapokuongoza, hata kama kuna challenges, hata kama kuna mambo ambayo itakuwa kinyume na wewe, basi Mungu huwa anaingilia maisha yako kwa haraka sana wakati uko kwa shida, kwa sababu ako pamoja na wewe. Ninaomba Mungu akusaidie hata katika mambo yako ambayo yako na changamoto, Mungu aingilie kati. Ruhusu Roho wa Bwana akutawale. Ruhusu Roho wa Mungu akuongoze kwa ile njia ambaye angetamani uweze kuipitia, kwa sababu kuna njia ambayo Mungu angetaka kila mmoja aweze kupitia. Na ukiona neno hili Mungu ananiongoza kuwafundisha, ni kusema kuna njia fulani Mungu atafungua kwa maisha yako, na kuna wengine mtaona kama hii si njia ya Mungu. Kwa hivyo ukumbuke ujumbe huu ya kwamba Reverend alituambia ya kwamba Roho Mtakatifu anataka kutuongoza katika njia fulani. Kwa hivyo kutoka leo, kama kuna mtu ambaye utaanza kusikia ya kwamba kuna vile Bwana anaongoza maisha yangu, fuata hiyo njia, kwa sababu hiyo ndio njia ya Mungu. Praise the name of the Lord. Na ukifanya hivyo utaona utukufu wa Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Ningetaka tusome Proverb chapter 3. Proverb chapter 3 verse 5 and 6. Mtumaini Bwana katika moyo wako wote, wala usijiegemeze mwenyewe. Endelea verse 6. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayaonyesha mapito yako. What next? Ni nini ingine Mungu anataka kuelekeza moyo wako? Ni wapi Mungu anataka kupeleka maisha yako? Ruhusu Mungu. Ondoa mipango yako. Ninajua ni vizuri kupanga, na ni kweli, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa mipango, na sisi wanadamu ni vizuri kupanga. Lakini je, katika mipango yako Mungu yuko? Maana Mungu akiwa hapo ndipo utakapofaulu. Mungu akiwa hapo ndipo utakapomuona Mungu. Mungu akiwa hapo ndipo atanyosha njia zako. Hata maadui wakisimama mbele yako, atakupigania vita. Hata ukipingwa, atasimama kwa niaba yako. Ninaongea na moyo wa mtu ya kwamba let us surrender our lives katika kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu anatamani sana kutufikisha katika hatima zetu. Kuna kile Mungu amekusudia, kuna kile Mungu amekupangia, haujui kiko wapi. Wakati Roho Mtakatifu anapokuongoza, hata wale watu ambao utakutana na wao kwa njia yako ni watu ambao ni wako na connection na maisha yako. Unajua kuna maisha unaweza kuishi, unakutana na watu ambao wanakupora tu, watu ambao ni wakora tu. Yaani unakutana na watu wa kukuvuja moyo. Unaona kabisa hii watu ambao wamenizunguka wametumwa na shetani kwa maisha yangu. Ninakataa kila mwanadamu aliyetumwa kwa maisha yako ili usifaulu. Praise the name of the Lord. Si Mungu aongoze miguu yako ili ukutane na watu walio na connection na maisha yako. There are men and women who are connected to your life. Kwa sababu Mungu hutumia wanadamu ili wanadamu waweze kuinuka na kufanikiwa. Ninajua ya kwamba unaomba Mungu, unaambia Mungu nisaidie, lakini Mungu huyu ndiye huwa anafanya watu wakutane na watu ambao walio na baraka. Na kwa hivyo, kwa sababu hauwajui, unaweza kuona sura ya mtu ni nzuri na ukafikiria huyo mtu atakusaidia, lakini kumbe ndani yake ni mbwa mwitu. Mungu peke yake ndiye anajua ni nani ambaye anabeba msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kupiga deal ukaona sasa hii nimetokea, kumbe Mungu hayuko ndani. Lakini nataka nikwambie, Mungu ndiye anajua ile deal nzuri ambaye inaweza kufanya utokee. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua si rahisi, si rahisi. Yesu alikutana na jamaa mmoja ambaye alikuwa tajiri sana. Kwenye Matthew chapter 19 verse 21. Huyu jamaa akamwambia Yesu ya kwamba nifanye nini ili niweze kupata uzima wa milele? Yesu akamwambia vile anastahili kufanya, na baadaye akasema hayo yote huwa anayafanya. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia jambo moja, ningetaka uende uuze mali yako yote alafu ukuje unifuate. Nilipoanza kuhubiri kuna kitu nilisema, kuongozwa na Roho Mtakatifu si rahisi. Nasema si rahisi. It is a war. Lazima utangazie mwili na tamaa zake, maana kuna vile wewe unataka na kuna vile Roho anataka. Na kuna vitu ukianza kuongozwa na Roho Mtakatifu atakwambia ondoa hii, ondoa hii, ondoa uongo, ondoa hii dhambi, ili nipelekane na wewe. Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kutembea na wewe ukiwa kuna mambo yako umebeba. Especially wale watu mnapenda kubeba mizigo sana katika maisha yenu. Si rahisi, kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu ni mwepesi. In fact, Roho wa Mungu akiwa juu yako, mizigo yote unasikia ni miepesi. Hata yale mambo watu wanaona ni mazito, wewe unaona inawezekana, kwa sababu Biblia inasema si kwa nguvu wala kwa uwezo wako, lakini ni kwa Roho Mtakatifu. Yaani wewe ukiongozwa na Roho wa Bwana, kuna mahali unaweza kutolewa, watu wakiangalia wanashindwa umetoka namna gani, lakini anayekuongoza anajua njia ya kutokea. Ninakuombea siku ya leo ya kwamba Roho Mtakatifu aongoze maisha yako, hata wakati utakapokuwa mahali ambapo hapaonekani kama utatokea, utatokea pale na ushuhuda na kusema ni mkono wa Bwana ambaye umeniongoza, ambaye umenipigania, ambaye umenitetea, kwa sababu yeye ni Mungu anayeongoza watu wake katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Asubuhi ya leo katika ibada hii ya kwanza, situmwambie Roho wa Bwana, kama kuna mahali ambapo sijakuruhusu katika maisha yangu ili uniongoze katika njia ambayo nipasayo kuifuata, ninaomba unisamehe. Kwa hivyo kwenye kipindi hiki nitakuongoza kwa maombi. Tumwambie Bwana, mahali popote nimejiongoza, saa zingine nikagonga mawe, nikajikuta nimeingia katika shida, nikajikuta nimeingia katika madeni. Shida zingine tuko nazo hata si shetani, ni sisi wenyewe tulijiongoza tukaingia ndani ya hiyo shida, na siku ya leo tunamuita Mungu atusaidie. Njia moja ya Mungu kukusaidia ni wewe uruhusu Roho wa Mungu kuanzia leo aanze kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mtu hajiongozagi mahali pabaya. Mimi nakumbuka 2007 nilipoenda kule Nairobi wakati kulitokea shida. Mimi nilijiongoza Githurai. Na nikaangalia nikaona Githurai ni kuzuri sana. Na nikafungua kanisa. Na nikasema hapa sitoki, siwezi kurudi Western kwa sababu ya ile mambo ilitokea. Lakini baada ya kujikasa kweli kweli, ndiye Roho Mtakatifu siku moja aliniuliza, nani alikuleta huku? Nikamwambia mimi nililetwa na vita. Na nilikuwa na washirika. Tena walikuwa wanatoa sadaka mzuri. Mpaka unashindwa kwani Mungu anafanyaga kazi namna gani? Unajua saa zingine ukijiongoza unaweza kuona kama mambo ni mazuri, lakini uko peke yako.
Bwana Yesu asifiwe. Baadaye ndiyo nilikubali nikarudi mahali Roho wa Mungu alitaka. Huenda kuna mtu umetoka katika position ile Roho alikuweka. Rudi katika jina la Yesu. Rudi katika jina la Yesu. Ulipata changamoto ukainua mikono. Hata kama alikuongoza, nimesema hata Bwana akikuongoza utapata changamoto kwa maisha, lakini hiyo haimaanishi atakuacha. May the Lord guide you. May the Lord lead you. May the Lord help us in the name of Jesus. Nenda mbele za Bwana, umwambie Roho Mtakatifu na nyenyekea kwako. Ruhusu yale mambo ambayo yanaweza kuwa ndiyo kizuizi cha kuongozwa kwako. Mwambie Bwana, niondolee. Fungua kinywa chako. Ibada ya pili ni ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hata kama umejazwa, utajazwa tena, lakini lazima tutengeneze njia kwanza. Nataka tutubu, tumwambie Roho wa Bwana mahali popote tumemhuzunisha, mahali popote tulitumia experience lakini hatukujua ya kwamba tulimkasirisha, na tukapitia katika njia zetu ambazo tuliona ni mzuri. Ukiona Roho Mtakatifu anaongea vitu, yeye anajua. Anajua kuna watu wametoka katika njia, anajua ya kwamba kuna watu ambao hawaendi vile anataka, hawamsikizi. Na Biblia inasema ya kwamba wanaoongozwa na Roho ndiye wana wa Mungu. Allow the Lord to lead you in the name of Jesus. We worship you, we give you glory. Let us surrender to the Spirit of God. Naomba yule ako na keyboard ainue hiyo sauti. Rima la mara mara bashanda. 2024. Je, hatua zote umechukua? Roho Mtakatifu anaweza kuonekana akikusaidia ama wewe mwenyewe umejisaidia? Kuna njia uliangalia ukaona kama ni mzuri, ukapitia, ukasema hii njia naona kama ndio mzuri, lakini baadaye ikakuingiza kwenye shida, sababu kwa mawazo yako ulifikiria ya kwamba ni njia mzuri. Mtumishi wa Mungu Isaac aliangalia kaona, siwezi kufa na njaa Misri, wacha niende kule, I mean siwezi kufa na njaa hapa Gerar, wacha niende kule Misri nikatafute msaada. Lakini Biblia inasema Bwana akamtokea akamwambia Isaac, usiondoke, kaa mahali ambapo nitakuonyesha. Kuna sauti inasema kuna mahali Mungu anataka kukuonyesha. Barabara barabara barabara. Bwana anataka kutuongoza. Saa zingine tunashindwa kumtambua kama Bwana, the Lord of our hearts. Maana kuna vitu vinataka kuwa Bwana kwa mioyo yetu. Kuna vitu vinataka kutawala Roho wa Mungu. Kuna vitu vinataka kuhuzunisha Roho wa Bwana. Huenda si kuongea vile ulitarajia, lakini mimi nimeongea vile Roho wa Mungu aliniongoza, ya kwamba niwafundisha ya kwamba lazima turuhusu Roho wa Mungu atuongoze mahali tumetoka na mahali tunakwenda. We need the guidance of the Holy Spirit. Biblia inasema ya kwamba hatua za mwenye haki shiramaramazaina irabikarama barori la maraba bashara barabaraba barabara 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 baraba. Saa zingine Roho wa Mungu anaweza kukuambia mambo magumu sana, unashindwa ni yeye ananiongoza ama ni mimi najiongoza. Lakini katika mambo hayo the Holy Spirit Is still working. Si rahisi, si rahisi kwa kusema ni rahisi sana ya kwamba naongozwa na Roho, but let me tell you, when it comes practically, sasa ingine inakuwa ngumu sana, sababu kuna mambo katika mioyo yetu shetani angetaka kuyatumia kutuongoza, kwa sababu anajua tukijiongoza hatuwezi kufanikiwa. Umejaribu mambo mengi, umejaribu hili na lile, watu wakakupatia idea. Si mbaya, it's good to have an idea, lakini swali langu ni hili: je, Mungu yuko kwa hiyo idea? Kuna maamuzi unataka kufanya katika ndoa yako, kuna maamuzi unataka kufanya katika huduma yako. Swali langu ni hili: Mungu yuko katika hiyo hatua unataka kuchukua? Kwa sababu you will always succeed when God is there. Rimashakatala mazara bagandolo bozeria mayantalaba. Sikia ndani yangu, watu wengi mumekuwa mkijiongoza. Simwambie Roho wa Bwana, narudi kwako, ndio nang'eng'ana. Why are you struggling in this life? It is because you are leading yourself. Biblia inasema ya kwamba na kondoo wangu huisikia sauti yangu na kunifuata. Siku zote Mungu angetaka kutembea mbele yako. Biblia inasema ya kwamba ataenda mbele yako, atasawasisha kila mlima, kila bonde ataijaza. There are things that we cannot fight in this life. There are devils that we cannot fight. We need the Spirit of God. Mtumishi wa Mungu mkubwa Zerubabeli aling'ang'ana kujenga nyumba ya Mungu, na Biblia inasema Roho wa Bwana akamtokea baada ya kuwa na maswali mengi mbele za Bwana, akamwambia, na maandiko inasema katika Zechariah chapter 6 verse 4, tuwekewe hiyo tunapoendelea kuomba. And he answered him, it is not by might. You have done it, but it is not by your strength, but it is my spirit, says the Lord. Zechariah chapter 6 verse 4. Rimakashakataramaziri begenda bakurina mayanda. Bara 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 bara. Worship. Worship. Oh God. Thank you, Holy Spirit. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya kipindi hiki cha kwanza. Ninaomba Roho Mtakatifu uwe nasi, neema yako ikazidi kuongezeka. Asante kwa sababu ya kila mmoja na wale watakaokuja. Nakushukuru kwa sababu ya madhabahu haya. Nakushukuru kwa sababu ya wema wako. Wewe ni mwema. Tunapotoa sadaka zetu Bwana, naomba uzipokee. Na hata siku ya leo tunapoinua sadaka na dhabihu, Bwana, naomba zipokelewe kwako, maana wewe ni Mungu na zitakaza zote. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.